صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo maudhui yetu tumeamua kuzungumzia alamul qubur, maisha baada haya maisha, maisha ambayo kwamba wengi huyasahau, maisha ambayo kwamba wengi hatujiandalii nayo. Alamul qubur, maisha ambayo kwamba hatuna budi nayo, lakini tanasaina anhu, tumejisahauzisha na maisha kama haya. Maisha haya ya duniani ni maisha kwa ajili ya maisha baada ya haya maisha. Sijui hapo umenifahamu Kiswahili. Maisha ya duniani ni maisha kwa ajili ya maisha baada ya haya maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumbia maisha haya ndiyo atutakiayo sisi kuwa ndiyo maisha yetu, lakini ametuwekea maisha kama haya ili ni kwa ajili ya maisha alotuatia sisi tujichagulie maisha baada ya haya maisha tunayoishi. Huwezi kwenda kupata maisha yoyote baada ya maisha haya, ila lazima upitie maisha haya. Sasa wewe katika maisha kama haya ndio unajitengezea maisha ya baada ya haya. Man amila salihan falinafsihi, humfanyii mtu wala mtu hawezi kufanyia wewe. Mazuri lazima ujifanyie wewe mwenyewe, mema lazima ujifanyie wewe mwenyewe, na mabaya huwezi kufanya kwa ajili ya mtu. Subhanallah. Wakati unapotazama mtazamo wa mema na natija yake, na wakati unapotazama mabaya na natija yake, angalia kuna uzito sana hapa. Uzito wenyewe ni kuwa jema lolote ukilifanya, kuna testi tofauti tofauti huangaliwa katika lile jema. Je, umefanya kwa ajili ya nani? Je, ulikuwa na ikhlasi? Je, umemkusudia Mola wako? Je, hakuna ria katika lile ulolifanya? Je, hakuna ujubi, kujiona, kujisikia, Kujigamba kwamba wewe umefanya jambo fulani, hili ni jema. Ukija upande mwingine yasikitisha kuwa baya ukilifanya haliangaliwi ulikuwa na malengo gani. Ukifanya baya direct waandikiwa, ukifanya jema mpaka lipekuliwe. Kwa nini? Kwa nini siwe baya pia uangaliwe nia? Ulikuwa na nia gani miskini? Pengine hata hana nia yoyote, kwamba wewe hutakiwi ufanye baya. Kwa nini jema lipekuliwe? Kwa sababu katika ufanyaji jema kwawezekana kuna kuifurahisha hadhi ya nafsi na kuna kufanya kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Faman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi ushirika katika jambo lake, hapendi usuhuba katika taa yake. Ukifanya umfanyie yeye tu. Kwa hiyo ndio kaambiwa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ikiwa ni khairan, ile utakao kuifanya iwe ni khairan, na khairi haiwezi kuwa ni khairi mpaka iwe kwa ajili ya Mola aloiumba khairi. Stage ya kwanza tuloumbiwa sisi tutaipita ni alamul qubur, maisha ya kaburini. Kaburi sisi twaona ni lile lifukuliwalo, ukenda ukatiwa, kwa sababu limeitwa kaburi, ndio kaburi. Lakini kaburi ni sehemu ambayo kwamba katika Uislamu yaitwa albarzakh. Maisha ya kaburini ni maisha ya barzakh. Sasa sisi tutakuita tu kwamba maisha ya kaburini, kwamba wewe umetiwa kaburini. Asotiwa kaburini hana maisha, hana starehe za kaburi. Na hapa pengine mtu aweza kuuliza, ustadhi, siku zote nyinyi hutuandikiza kwa adhabu za kaburi, adhabu hela, tuambieni siku moja hizi starehe za kaburini tuziue nazo. Nyi kila siku ni adhabu tu. Kwa kama ule bwana alikuwa alimuuliza shekhe, akamwambia shekhe, mbona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu husifu wanawake hurlaini wako hivi wako, husikii akasifiwa mwanamume uko hivi wa peponi? Utasikia wanawake wa peponi, si ndio? Hurun maqsuratun fil khiyam lam yatmithuhunna insun wala jan. Yani wakisifiwa wale mahurlaini hawajawahi kuguswa vimo vao, wasitani uruban, wasichana atraba, wakawaiba atraba, vifua vimesimama. Yani utaona wanawake usifiwa sana, huu mwanamume. Sasa wewe ulikuwa unataka usifiwe, hebu niambie wewe ulikuwa unataka usifiwe nini? Una matavu laini? La, mwanamke Mwenyezi Mungu pia ule mwanamke wa peponi huitwa hurlaini, wewe mwanamume wa peponi utaitwa na sababu mwanamke Mungu amemuumba maumbile yake apenda nini? Sifa sifa. Mwanamume kupenda sifa si tabia ya kiume, si tabia ya kiume. Mwanamume ukimwona mwanamume alipenda penda penda kusifiwa sifiwa sana, halina tabia ya kiume hilo. Mwanamume apendi sifa, mwanamke ndio apenda sifa. Mpaka Mungu peponi pia akampa sifa. We mwanamume alikujua wewe kwamba we muhimu ni jambo liwe tu, usisifiwe. Na ndio kaona mwanamume weza ukamtukana na akaja akala. Wewe kila nkufukuzavo huelewi tu, atakuja hapo hapo. Lakini mwanamke ni nadira, ni nadira sana. Mwanamke jambo dogo tu mfanya likamswarifu na uwalishi wako, sababu sifa ni muhimu kwake yeye kuliko kitu chochote. We mwangalie mwanamke ukitaka kummiliki msifu. Ukimwona mtu amemmiliki mkewe, jua siri kubwa ni kumsifu. Hakuna kama wewe, Jui sijaona, sijasikia, sijaota, wewe msifu. Hakuna kitu kimmalizao mwanamke kama kusifiwa. Mwanamke apenda mno sifa, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba akamsifu. Sasa kaburi kweli lina neema na lina adhabu, lakini makusudiwa si kaburi, makusudiwa ni yale maisha ambayo kwamba sasa sisi tukwambia wewe waishi maisha ya wapi? Ya kaburini. Na haya maisha ya kaburini yaitwa albarzakh. Kuna haya maisha ya duniani, baada ya kutoka duniani kuna maisha twayapitia stage yaitwa albarzakh. Bainahuma barzakhun la yabghiyani. Barzakh ni maisha ambayo kwamba wewe utaishi kabla al-mahshar, kabla kufufuliwa, kabla hujahesabiwa na ukaingia kama wa peponi, wewe wa peponi, Mwenyezi Mungu atujalie wewe wa peponi, na kama wa motoni upelekwe motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Na usiogope moto, ogopa hasira ya Mwenyezi Mungu. Ule bwana mmoja alikiambia wanafunzi wake, ya auladi, e watoto wangu, e wanafunzi wangu, wallahi lao Mwenyezi Mungu atakutia motoni lakini uradhi na wewe uko kwenye furaha, na lao Mwenyezi Mungu atakutia peponi na yeye ana hasira na wewe, basi wewe huko kwenye furaha. Ingawa madhhar ya furaha ya Mwenyezi Mungu ni pepo, na madhhar ya hasira za Mwenyezi Mungu ni wapi? Moto. Kwa hiyo wewe isiwe hamu yako ni pepo, wala isiwe uoga wako ni moto, iwe hamu yako ni radhi zake, na uoga wako ni hasira za nani? Basi baadaye atakutia kokote, maadamu yeye ataridhia. Ya khair, angalia nikupe mfano wa kuridhia muhimu sana. Hii darasa tunataka tuielezee nzima, darasa ya wardha bima qasama Allahu lak. Sahaba mmoja alikiitwa Imran bin Hasin. Huyu sahaba alikatwa mguu. Siku alokatwa mguu, mtoto wake alikanyagwa na farasi, siku hiyo hiyo akafariki. Huku mguu amekatwa, huku mtoto wake siku hiyo hiyo amefariki. Masahaba wenzake akaja kumtazii. Mmoja akasema, hatujui tuanze na lipi la kukutazii. Tuanze tukwambie pole kwa kukatwa mguu, au tukwambie pole kwa kufiliwa? Tupo hapa, ngoma mbili kwa mpigo. Ye huambia, mi sioni kama nina msiba nimepata, sababu hili ni chaguo la nani? Allah. Kwa hiyo mimi siku zote naridhia kwa chaguo analonichagulia yeye. Hakuna msiba hapa. Ikiwa msiba ni mimi kutoridhia aloliridhia yeye, maadamu yeye ameliridhia na mimi nimeliridhia, msiba uko wapi? Ngoja wewe nikuulize swala. Pale uendapo kwenye majukwaa, kwenye shughuli yoyote, ukakaa chini ya jua kwa ridhaa yako, ukiondoka mtu akakwambia pole bwana kwa jua, wastahiki kuambia pole kwa jua? Si umeridhika mwenyewe? Au pole kwa mvua, si umeridhika mwenyewe? Ha? Hukulazimishwa. Wateni yale mambo ya zamani, kulikuwa siku ya Madaraka Day, wataka hutaki utakwenda, kiwa huendi mubishiwa mpaka nyumbani, au sio? Wale yakuta wameyakuta, wasioyakuta washukuru. Likitolewa kinguvu baba, siku ya Madaraka Day machifu wakizunguka na mapolisi majumbani. Hai, pale waweza kumwambia mtu kwa sababu miskini si matakwa yake, lakini la, sasa hivi hakuna lazimishwao, uhuru. Waweza mtu kuna Madaraka Day, sijui kuna nini day, shauri yake we pale pale, wewe weka na kitanda lala, hakuna atakaye kuuliza. Lakini jambo umeliridhia mwenyewe, wafaa kuambiwa pole? La. Kwa hiyo huyu asema mimi nimeridhia, hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, nimeifurahia. Kwa hiyo wewe hamu yako wewe ni kupata radhi zake basi. Mahala atakupeleka wapi, atakuingiza wapi, utapata mambo gani, Mimi muhimu nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiishi namna hii, wallahi hushtakii jambo, hushtakii, kwa sababu liwalo kwako wewe lawa la furaha. Sasa alamul barzakh, alamul barzakh, maisha ya barzakhi, ndio sisi lazima tuipe jina, naseme maisha ya kaburini, sababu wengi wamezoea kwamba wao baada ya kufa tutatiwa kwenye makaburi, lakini kuna wanaofao wakalepuka hata maiti zao zisipatikane, kuna wafao baharini wasipatikane kuzikwa, kuna wafao, kuna wafao, kuna wafao. Hawa wote wamekusanyika katika alamul barzakh, maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha baina ya kufa wewe kutoka roho mpaka uhisabiwe, ima uingie peponi au uingie motoni. Nasalullaha salamata wal afia. Sasa haya maisha kabla ya hayo yataka maandalizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumzia maneno haya, ma raaitu mandharan, sijawahi kuona kitu chochote, illa walqabru afdha'a minhu, ila nikitizama naona kwamba kaburi latishia zaidi. Ikiwa kuna kitu cha tisha, basi jamanini, wallahi hakuna kitu kinachotisha kama kaburi. Haya anayoyazungumza ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma raaitu mandharan, sijaona kitu kinachotishia. Ikiwa wewe waona kwamba kuna vitu vatishatisha, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia sijaona kitu kitishiacho ila naliona kaburi la tishia zaidi. Subhanallah, subhanallah. Fa in naja sahibuhu, asema akiokoka ule atakayekutiwa kaburini akaokoka na ile adhabu, na sikutiwa kaburini ukaokoka na adhabu, kwa sababu aliokuwa na uweza wa kuiamrisha kaburi kuadhibu, anaweza kuiamrisha maji ya kuadhibu, anaweza kuamrisha upepo kuadhibu, anaweza kuamrisha ni jivu umechomwa likuadhibu. Sababu yeye adhabu yake wala uweza wake jalla jalalu haukufungizika kwenye mtanga peke yake, la, atakaye kutiwa mtanga ataadhibiwa kwa kupitia mtanga, atakaye kuwa majini ataadhibiwa kwa kupitia majini, atakaye kutiwa kwenye tumbo la papa, tumbo la tewa, tumbo la ngwena na mamba ataadhibiwa kwa sehemu uliokuwekwa Mwenyezi Mungu adhabu atakufikishia. Maana kuna watu shangao sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu yake kubwa ni moto. Sasa hawa majini wataadhibiwaje na wao wameumbwa mashetani, si ndio? Mashetani wameumbwa na nini? Na moto, si ndio? Sasa kiloumbwa na moto huadhibiwa na moto? Moto kuitia motoni huadhibika, si moto umeingia motoni? Swala hili Imam Shafi aliwahi kuulizwa, akamwambia ya Imam, majini wameumbwa na moto, mashetani yani wameumbwa na moto, huwaje kwamba adhabu yao kisha ni kuingia motoni? Akamwambia, kwanza nani alikwambia kuwa majini mashetani wataadhibiwa na moto? Mwenyezi Mungu ametaja adhabu, akataja kwamba kuna baridi kali, baridi huko, kuna baridi, kwamba katika sifa za peponi hakuna ile baridi ambayo kwamba yenye kuna baridi unajua ina tabia ya kupasua pasua nini ngozi mpaka ukaisikia ndani ya nini. Hii baridi hii imewekewa adhabu kwa wale ambao kwamba wao wameumbwa na nini? Na moto. Lakini akamwambia, wewe umeumbwa na nini? Akamwambia mimi nimeumbwa na mdongo. Ameona hakika umeumbwa na udongo? Akamwambia eh. Alivuta udongo kwenye ukuta akampiga nao. Yule bwana akamwambia, ah, umeniumiza. Akamwambia, ah, udongo umepiga udongo humizaje? Au sio? Ah? Si wewe umeumbwa na udongo na mimi nimekupiga na nini? Sasa udongo humiza udongo?
Kamwambia huu nimekupa ni mfano. Hata kama yeye ameumbwa na nini? Na moto, Mwenyezi Mungu aweza akaubadilisha ule moto wa adhabu ukawa kumwadhibu yeye, na yeye ameumbwa na moto. Kama Mwenyezi Mungu ameupa nguvu huu udongo huu, ukipigwa wewe ulioumbwa na udongo ukaumia. Si umeona? Si mimi nimekupiga kwa udongo, umehisi umeumia hukuhisi? Kama mmehisi mmeumia, basi uyue na yeye Mwenyezi Mungu hii hisia alokupa wewe ya kuumia kupigwa na udongo ndiyo hisia ambayo kwamba atampa yeye Mwenyezi Mungu ya kuadhibika na moto. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoelezea hapo Mtume swalla sallam adhabu ya kaburi, haimaanishi asotiwa ndani ya kaburi hatopata adhabu, la. Maana ya adhabu ya kaburi ni adhabu ya barzakh. Maana wengi ulizia akasema fulani hakuzikwa, fulani hakufanyiwa kadhaa, fulani hakupatikana hata maiti yake, hana adhabu ya kaburi huyo. Halikusudiwi ni hili kaburi jengewa yu. Ikiwa wewe ni mtu wa adhabu utakula kichapo pale pale uliopo, kwa sababu inaoadhibiwa kwanza ni roho. Sasa mimi hapa sikuja kuelezea zile adhabu, nimekuja hapa tuelezee namna gani tutayaandalia haya maisha. Je, wewe haya maisha waona ukifa khalas kuisha story, au wajua kwamba hapa kuna kipindi kigumu sana, kipindi kibaya sana ambao Mtume swalla sallam ametutahadharisha nayo sana sana sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, laula an tatadafanu la urikum adhab alqabr, lao mimi siogopei kuwa nyinyi hamtozikana tena, basi ningewaita siku moja kaambia, angaliani jamaa anapokula kichapo huyu, mwangalieni mwenzenu. Lakini naogopea nikiwaonesha hakuna tena atakayekumzika mwenzake. Khalas. Kumbe mambo ni haya, afadhali aliwe na mnyama simtii tena kaburini, kumbe hula dharubu namna hii. Angalia, angalia hali. Laula an tadadafanu, lao mimi sikuogopea kwamba nyinyi hamtozikana kwa kuona hali ilivyo, basi mimi ningewaonesha namna gani adhabu ya kaburi. Lakini naogopea kwamba kila mmoja hatomzika tena wake. Na akawaambia masahaba, hii adhabu anaopewa huyu na kelele anazopiga husikia ulimwengu mzima, vilioko ulimwenguni vote husikia, illa thaqalaini, illa majini na binadamu. Kusudi sababu wao ndio walioandikiwa adhabu hawa, na ni rahma Mwenyezi Mungu, ni sikitiko. Lao tungesikia leo, he, sikia fulani huyo huadhibiwa huyo, ingekuwa balaa kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akatujalia ule ukelele aupigae hayawani, hao mbuzi wa kikoani pale husikia balaa. Lakini Mwenyezi Mungu akatusikitikia sisi, mukamzika mtu wenu siku hiyo hiyo hata habari hamuna. Ye upija mayowe, jamanini, ndugu zangu, baba yangu, mama yangu, mke wangu, mume wangu, kila mmoja huita kwa sifa zake. La talabanna bikum dunya kama laibat bina, siwatezee dunia kama ilivyonitezea mimi. Kwa sababu sasa amefikiwa na ule wakati aliozungumza Mwenyezi Mungu, laqad kunta fi ghaflatin an hadha, ulikuwa wewe huyajui uhakika haya. Ukielezewa tu kwenye khutba za Ijumaa, ukielezewa tu kwenye madarasa, lakini ulikuwa huna uhakika. Hakika iko wapi? Fakashafna anka ghitaak, tukakufungulia sasa. Kuna kiziwizi ambacho kwamba hivi sasa sisi tunacho, hatuwezi kusikia yale yanayojiri mule ndani. Fabasaruka alyawma hadid, wakati wewe ukivelishwa mindhar darbini waona kitu, angalia kule, haondoa, huoni chochote.
Ni kuwa hakuna au kuwa wewe huoni? Nakumbuka kisa cha bwana mmoja alikuwa na ndugu yake Ulaya, sema uzunguni, sema wewe sasa Amerika, sijui wapi sijui wapi. Sasa huu bwana siku hiyo akawa humwambia kila siku, mwambie yule ndugu yake, bwana, si haki mtukwa na mimi nje nitembelee, nione watoto wa ndugu zangu, nione kwako. Na huyu bwana miskini ni mtu keti vijijini, hajawahi hata pengine kuja Mombasa kuona angalau kuna mabadiliko mabadiliko. Yao ketizie kwenye kijiji, nyumba hakuna hata gorofa moja, nyumba zote ni za tini. Yule bwana siku hiyo akampangia safari, akampangia mtu akaja akamtukua moja kwa moja airport, akapandishwa ndege, hoyo peko wazunguni. Kifika angalia majumba nini. Sasa ule ndugu yake amekodisha kwenye natihati sahab, yale majumba marefu itwaje? Scraper. Haya, Kiarabu itwa natihati sahab, yale majumba manake magowe hupita kwa tini. Basi akamtukua akawa humwambia, sikiliza wewe, nisubiri usitoke, manake hizi lifting karibu 80, ukikosea lifti hapa umekula kwako, utazunguka uzengee, na hapa watu hawajuani, hakuna mambo ya majirani hapa. Kwa hiyo wewe usitoke toke, ngojea mimi nikiwa na livu nitakutukua tukafanya nini, katembee. Le bwana meketi meketi, wajua tena binadamu mimi kwa keti eda huku unika ndani tu, kwani mimi sina akili? Akanena ngoja nitaiangalia hii nyumba vizuri, akaiangalia na upande wa pili, lakini nyumba zimefanana, flati zimefanana. Kaangalia, sema sawa. Sasa yeye akasahau kuangalia lifti upande gani na namba ngapi, chuma chikashuka chikashuka. Sasa kawa hutia raundi, kila onacho muuliza mtu, hey, ya nani ile? Ule jamaa mwambia I don't know. Sasa yeye ile I don't know akaona ni jina kwamba hii ni ya nani, ya huyo I don't know. Kumbe ule jamaa humjibu kwamba mimi hilo nambialo sijui. Sema mashallah, I don't know na gari zuri. Kapita mahala mbele yao akaona kijumba kidogo lakini kizuri sana. Hey, ya nani nini? I don't know. Kumbe I don't know keti hapa, maana kenda zake na shughuli zake. Akaona treni sasa upita. Hey, nini hii? Ule mwambia I don't know. I don't know, siku nyingine upanda gari, siku nyingine upanda hivi ndefu. Basi ametembea mara kaona janaiza sasa upita. Kamuuliza jamaa, hey, nyani mekufa? Ule mwambia I don't know. Miskini, I don't know ameshakufa. Sasa ataka kurudi zake kule, merudi mpaka kwenye ile nyumba. Sasa merudi lakini hayui. Sasa lifting namba ni ipi katika lifti, niingie mlango upi? Sasa ameketi imekuwa huangalia yu. Sasa amekuwa huita fulani, muita ule ndugu yake, umpigia mayowe kweli kweli, atasikia wapi? Sasa kuna mzungu akapita akaona huyu angalia yu na hupiga mayowe, akatoa darbini. Ule mzungu akaangalia akaona kuna mtu amesimama kwenye balkoni huko mbali, yaani kwenye darbini ile akamvuta mpaka karibu. Huyu humwangalia yule. Sasa akachukua ile darbini akampa ule, akishika ile darbini akimwangalia huyu hapa, akamwambia ndugu yangu, mimi hukupigia mayowe kuanzia saa hizo huniitiki. Sasa yeye kwa ule mtazamo wake kuwa yuamuona yuko karibu, akaona haina haja tena hata kufanya nini, kupiga kelele, kumbe huyu kwa hapa hapa tu. Yule akafahamu kwamba huyu amtaka huyu, akamtia. Sasa ni hunu ni mfano kwamba si kila wewe usokiona kwamba hakiko hapa ni patakapo, si majaradi wa kiswa tu, ni kwamba hikma hapa iliyoko kwamba huyu alikuwa haoni, baadaye alikuwa kwenye lakad kunta fi ghaflatin, alikuwa haoni kwa sababu kuna ghishawa. Alipopewa ile darbini aliweza kufanya nini? Akaona.
Sasa kabla ya darubini ilikuwa hakuna? Ndio hii adhabu ya kaburi. Mimi na wewe tuna ghishawa sasa hivi, tuna kifiniko. Mwenyezi Mungu ndo akatuambia fakashafna anka, tukakufungulia sasa, tumekupa darubini. Fabasaruka alyawma hadid, mato yako yaona usawa, yaona kwa ukamilifu, yaona kitu clear, hakuna kuhitajia miwani. Lakini suala, waamini? Ndio nikakupa huu mfano. Wewe kubali kwamba kuna vitu huvioni, lakini ukivaa miwani, ukivaa darbini, ndio kizungu yaitwaje darbini? Ha? Toa sauti. Binoculars ndio, au kwa lugha ya watu hospitali microscope, si ndio? Ha? Itakuwa uzuri ha? Si unaona kuna zitu hazionekani mpaka kwa nini? Ha? Ah, mazungulo nao mimi hapa wingi mba standard 8. Ngami mwenyewe mmekubali sikwenda hata standard 1. Alhasil, sote tukubaliana kuna vitu huwezi kuviona mpaka utumie nini? Nadhur. Kiarabu itwa nadhur, yani ile darbini. Sasa kile ukionacho kwa darbini wewe kubali kuwa kiko, lakini ilikuwa kwa masafa ya mato yako uliopewa pawa na Mwenyezi Mungu huwezi kukifikia. Ndio kaburini kwamba iko adhabu, lakini wewe Mwenyezi Mungu ataka uamini ghaibu kwamba kiko, lakini mi mato haya sikupewa nafasi ya kutizama. Mtume alionaje? Mtume aliondolewa akawaona kila kitu. Ndio Saidina Ali akasema lau kushifa alghitau mazdadtu yaqina, lao hivi sasa mbingu zitafunguka, nione moto ule, nione pepo ile, haimaanishi sasa nitakuwa sichelewi msikitini, sababu imani nilionayo ni kama kitu nimefanya nini, nimekiona. Kwa nini wewe kama mmekiona? Kwa sababu alionielezea ameelezea kitu alokiona. Wewe katika sisi kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko aina mbili. Kuna anayemwamini kwamba ameelezea tu, kuna mwingine aamini kwamba Mtume ameyaona haya yote yaelezeao, aelezea kwamba amushahada. Wewe leo aje mtu akupe habari, ndio bwana, nasikia kadhaa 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 kadhaa, habari iko ni hiyo. Aje mwingine akwambie bwana, nimeona kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe utamwamini upi katika hawa wawili? Ha? Ndio sisi kule kwetu amu nena tofauti ya ukweli na urongo nyanda ngapi? Nyanda nne. Tofauti ya ukweli na urongo ni nyanda nne. Unaona hizi nyanda nne? Hii moja iko kwenye nini? Hii moja kwenye nini? Ha? Hii moja iko kwenye nini? Sikio, si shikio. Hili hamkuliwa sikio, kazi yake nkusikia. Shikio kazi yake nkufanya nini? Kushikwa. Usilite shikio. Sasa hili shikio na lile ya kikapu shikio. Hili ni sikio, kazi yake kufanya nini? Husikia. Hili ni sikio, kazi yake nkusikia. Na hili kidole kimoja kiko wapi? Sasa urongo nkusema nime sikia, ukweli nkusema nime. Ndio tofauti ya ukweli na urongo. Nyanda nne tu. Nyanda yani vidole, vidole. Hiyo nyanda wengine pengine hawakufahamu. Nyanda ni vidole. Yani tofauti ya mkweli na mrongo. Mkweli ni ule asemao nimeona, mrongo mmesikia. Kama sivyo ndio Mtume swalla sallam akasema kafaa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha kuwa wewe andikiwa ni mrongo kwamba waelezea kila ulifanyalo nini sikialo. Nasikia hivi, nasikia. Si kila usikialo natakiwa uzungumze. Na uovu wa matatizo tulionayo ni kwamba huyu umesikia na yeye akaenda kamuelezea, na yeye bwana, leo ninakuja na latest, nasikia bwana kadhaa ishakuwa kadhaa. Yatosha kuwa ni urongo. Na kaida yatuambia hivi, haikulazimu wewe kuzungumza kila ulijualo. Si kila ulijualo ya kulazimu uzungumze, lakini ya kulazimu ulijue ulizungumzialo.
Umepata hii sentence? Si lazima kuzungumza kila ulijualo, si lazima, lakini ni lazima ulijue kila utakalo. Ndivyo kweli, ni hakika. Sasa sisi katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanamwamini kwamba kuona kwamba Mtume amesikia, ndipo pale hajiandali. Kuna na watu ambao kwamba wamemwamini Mtume kwamba Mtume amefanya nini. Sasa mimi nikwambie wewe nda zako hivi, jamaa kwambie si rungu hoko. Una story zake. Ukenda ukitiwa rungu, kosa la nani? Kosa la nani? Sababu hukumwamini alokwambia. Ndio sisi Waislamu, ukamwona Muislamu kwamba mimi nimemwamini, lakini mbona wenda kwenye njia ya marungu? Mbona wenda kwenye njia za watu kupigwa tea gasi? Wewe kweli umeamini? Lakini wamwambia mbona ufanyi kadhaa? Mtume ametukataza hili. Mbona ufanyi kadhaa? Mtume ametukataza hili, litakwenda kunisababishia mabaya kaburini. Angalia adhabu kubwa Mtume aliyosema ya kaburini watu huadhibiwa ni adhabu mbili. Yaani mambo mawili haya ndio mambo makubwa sana yanayosababisha adhabu ya kaburi. Annamima, kutongeleza watu. Doe fulani fulani bwana yuwa kutaja vibaya. Sababu wagombane hawa wawili. Hii ndio moja. Mtume swalla sallam alipita kwenye adhabu kwenye makaburi mawili, akachukua mtende, kipande cha mtende akakiweka huku na kipande cha mtende akakiweka huku. Kisha akasema asa Mwenyezi Mungu awahafifishie maadamu hichi kipande cha mtende kiko kwenye hili kaburi. Wanazuoni wakasema hikma na sababu ni kuwa hakuna kitu chochote, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kwamba ule mtende wamsabihi Mwenyezi Mungu, ile tasbihi ya kile kigogo tu cha mtende, kipande tu cha mtende, huwa ni sababu ya kukhafifishiwa ule maiti. Na hadithi hii ni sahihi, sione ni story mimi kutolea, hadithi sahihi. Kisha Mtume akawaambia innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani bikabiri, hawa huadhibiwa hili kaburi hili na kaburi hili. Mtume akaya pointi ya swa kwamba huyu huadhibiwa na huyu huadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa mambo ambayo kwamba nyinyi mwaona makubwa, lakini ni makubwa sana. Akamwambia amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min albawl, mmoja alikuwa akikojoa hanawi vizuri, ukimaliza piga zipu yake endao, kiingia katika kuswali uiswalia tu, kumbe uswali na mikojo yake. Ye kila akiswali uswali na mikojo, halina hata time ya kujisafisha vizuri. Tahadhari ukikojoa, usijitie wasiwasi, lakini kuwa na uhakika kuwa umemaliza mikojo. Usijitie maradhi ya wasiwasi, maana kuna watu wakiingia choni utafikiri ameshikwa unani mpaka mara ngapi wewe yakini, wala usiwe na wasiwasi mpaka kuna wengine manake mpaka ajitizame mpaka iangalie tena kama ni miwani atoe hayafikii hayo. La, khairul umuri awsatuha. Wewe kadhalika kunawa haja kubwa. Kuna watu wana wasiwasi siku pekee mpaka kwenda kuweka na kioo tena kuangalia kume. La, wewe usha ghalabatu dhanni, dhana yako imekughilibu kwamba umetahirika. Almuhimu kuwa na taani, upole katika kujisafisha. Wa pili akamwambia, ama huyu wa pili fakana yamshi bin namima, ye huona ni jambo zuri kwenda kumfitinisha huyu na huyu, kugombanisha huyu na huyu. Wallahi kuna watu ukiwaita ukamuuliza ushawahi kupatanisha watu wewe? Asema bado. Kugombanisha, sema Mungu atanisamehe. Kwa nini wewe kazi yako kugombanisha watu, kazi yako sikupatanisha watu? Kwa hiyo Mtume asema huyu waadhibiwa si jambo nyinyi mwaliona ni kubwa, sisi hatuoni jambo kubwa. Wewe na achana naye, kwani wakulisha? Kwani wakuvisha? Tupilie mbali, wala usizungumze naye, asikutese hivyo bwana. Wewe ndio umekuwa sababu ya kugombana naye. Amsamehe, si vizuri, hutokosa kitu kwa Mungu, kisamehe, utabaki ni ule ule. Wewe waitwa nani sasa hivi? Angalia kisa cha Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar safari moja alikuja mtu akamtukana.
Tana tana ilikuwa ni Sayyidina Ali. Tana tana Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan yuko, akamwambia baba, humsikizi huyu namna anavyokuchamba? Unaona watoto hapo? Simama muradi hapo asema, buda umsikii huyu bwana anavyokuchamba? Acha mimi nimweke sawa. Sayyidina Ali amwambia, lini nyumbani kwenu ulisikia matusi? Umewahi kusikia matusi ndani ya nyumba? Na atayasikia wapi? Babu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama ni Sayyidatuna Fatima, baba ni Sayyidina Ali, amelelewa na Mtume, nyumba hiyo ina matusi? Manake hata akitaka kujibu, wajua kuna mtu ukimtukana hata akitaka kujibu hujibiwa vipi? Lakini sasa wale walosikia pumbavu pumbavu mwenyewe, na watoto nao pumbavu pumbavu mwenyewe. Ha! Tena pangine mtoto aweza kutoa tusi, wewe ukawa mpaka uende kwenye dictionary uliangalie kabisa. Sasa Sayyidina Ali amwambia Sayyidina Al-Hasan, umewahi kusikia matusi ndani ya nyumba yenu? Amwambia sijui. Basi yule bwana alipomaliza, Sayyidina Ali akamwita Sayyidina Al-Hasan akamwambia, yule alipokuja kunitukana mimi nilikuwa naitwa nani? Akamwambia Ali. Na sasa ameondoka, mimi naitwa nani? Akamwambia Ali. Basi one hakunibadilisha chochote, hakunibadilisha chochote, yeye tu amejiongezea mabaya na mmemsamehe. Unaona? Kwa hiyo jitahidi, jitahidi usiwe ni sababu ya watu kugombana. Wallahi utakwenda kuadhibiwa, utakwenda kuadhibiwa. Ajaye kukushauri habari, bwana mimi naona nimkorofishe. Mkorofishe. Kwani yeye nani? Kukupa kula yeye? Hata kama alikuwa ni yeye kukupa kula, nafunge riziki yake. Mwambie la, msamehe. Mwatie Mwenyezi Mungu. Mungu atakulipia. Mungu si mdhalimu. Wewe stahamili. Daraja hiyo umeipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukanwa. Nakumbuka mimi mwanamke mmoja alinishtakia akanambia, ustadh, sister zangu wamenitukia mimi wakanivundia mimi ndoa yangu. Sasa wazunguka kunitangazia kuwa mimi henda na wanaume wa watu. Ustadhi, niwafanye nini? Mimi nilimuuliza swala moja tu. Kamwambia, wewe una hakika na wewe mwenyewe ulivyo au hujijui? Anambia sijakufahamu. Akamwambia, wewe hayo yote yaliyoelezwa uhakika unao wewe au huna? Maanake zingine naweza kuelezwa mambo ukimuuliza mtu, mimi hata sijui nilifanya sikufanya, sasa utamhukumu vipi? Au sio? Lakini bwana, watu wote wazunguka wakisema kwamba wewe watembea na umeolewa na watembea na waume za watu, we mwenyewe hakika unayo. Una hakika ipi? Asema mimi hakika yangu mimi sitembei na mtu. Sasa nikamuuliza, wewe wataka Mungu ajue wewe hutembei na mtu, wataka watu wajue? Nikamwambia Mungu ajua hajui? Ajua. Basi nyamaza. Nyamaza. Kama walikuwa kwa wataka kumfahamisha Mungu, Mungu haya wasemayo si kweli kwamba yeye hajui, sema, au sio? Wajua mara nyingi utamkuta mtu bwana, ayu anisingizia. Kwani yeye hukusingizia kwa watu, kusingizia kwa Mungu? Kwani wewe mara ngapi kwa watu umeonekana mwema na si mwema? Mara ngapi Mungu amekustiri kwa maovu? Hebu niambia kweli, kuna mangapi ya kweli uliyofanya Mungu asikuwaziri? Hakuna. Hakuna ya kweli uliyofanya Mungu akakustiri. Kwa hiyo shukuru Mungu amekuwaziri kwa usoyafanya. Lao Mungu angekustiri kwa yale uliyofanya. We huoni ni rahma kwa Mwenyezi Mungu? Aliwahi kukustiri kwa ya kweli akakuwaziri kwamba si kweli. Huoni ni rahma hiyo? Taka usujudu wewe. Sujudu sijda tushukuri, alhamdulillah. Mungu hakunionda siku ile ndio ingia na mwanamke guest kama ulikuja kushikwa. Lakini Mungu akakustiri. Kwa hiyo amekustiri usizungumzwe kwa ya kweli, ukazungumza kwa ambayo si ya kweli. Kwa hiyo mwambie ya Rabbi lakal hamdu, e Mola nakushukuru kama ulivyonistiri duniani na yale ya haki niliyoyafanya kweli, na kuomba na kiyama unistiri. Na mimi nakushukuru kuniaziri kwa jambo sikulifanya. Usiathirike. Ukimwona mtu sana upiga nduru, singizia mimi, unaambia mimi kadhaa, unaambia mimi kadhaa. Hayo kuna walaki. Lakini ule mkweli, ye uangalia ye baina yake, sababu wewe ubaya ni kumkosea mja, ni kumkosea Mungu. Pale umkoseapo mja Ubaya ni kwamba Mungu ametaka umwabudu yeye kwa kumkosea mwenzako. Mungu ametaka moja katika ibada yako ya kumwabudu yeye usimkosee nani? Mwenzako. Ni katika ibada yake pia hiyo kutomkosea mwenzako. Kwa hiyo wewe mtunge yeye, lakini kiwa wewe utaketi siku zote hutaki mtu akutaje. Alowaumba wamesema ana mtoto na mke, au sio? Mungu si ndo ametuumba? Na sisi binadamu tulikuja tukamtwanga Mungu tukamwambia una mke, una na mtoto. Jamani, ni mimi sikuoa, mimi sina kijana, unaye. Haya, huyo alowaumba pia hawakumsalimisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaja akamwambia mwandazimu, ni mshairi, ni mganga. Wake zake Mtume wakawaingilia wakatukana. Watarejea wewe usitukanwe? We nani? Mungu ametajwa, Mtume ametajwa yeye na wake zake. Hebu watarajia wewe wataka, hebu niambie wataka cheo gani uwe nacho shati umshinde Mungu na mtume? Wao wametajwa, wewe wataka usalimike? Sasa tu litakalo kusaidia wewe lile utakalotajwa liangalie, ni kweli tubia, si kweli mshukuru Mwenyezi Mungu umetajwa kwa ambalo si kweli, na muombe Mwenyezi Mungu akustiri kwa lile ambalo ni kweli. Lakini watakuvundia, hawakuvundii, hukujenga wewe. Wewe wajua mtu kila kenda akikutaja ya kutumia mema yake, ya kusambazia yeye mwenyewe hajui. Kila mtu akikutaja fulani kadhaa mema na kusambazia, fulani kadhaa mema na kusambazia. Kwa hiyo hii stage yataka kuandaliwa. Moja, kuikimbia ni kukimbia namima. Namima ni kutongeleza, kutetesha watu, kugombanisha watu. Jitahidi usiwe ni mgombanishaji, jitahidi uwe ni muunganishaji. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ittinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.